صلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Kwa kuwa tuko kwenye kitabu al-Janaiz ndani ya kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam, tunapendelea tukianze kitabu hiki na utangulizi ambao tunadhania ya kwamba ni utangulizi wa kheri wenye faida, nao ni utangulizi au maelezo aliyoyatoa Sheikh al-Allama Muhaddith al-Asr Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake kinachoitwa Ahkamul Janaizi wa Bid'aha. Kuna mambo mengi ambayo ndani ya kitabu hiki kuna mambo mengi ambayo yanatuhusu sisi na unahusu mujtamaa wetu, na tunatakiwa tuyafahamu kwa hujja na dalili za kisheria ili tuwafikishie walio nyuma yetu ambao hawakupata wepesi wa kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa kuwa mambo mengi yanayofanyika katika mujtamaa, mambo ambayo ni kinyume na sheria na ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili yake imma ni ujinga wa kutokujua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelekeza vipi, na hatima yake watu wakaangukia kwenye ada na mila, na wakaziingiza ada hizo na mila katika dini. Kwa hiyo ima ni kwa sababu ya ujinga au kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi, kwa kuwa ndani ya mambo hayo kuna watu wanapata maslahi, wakaweka mambo ambayo yako kinyume na utaratibu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika suala zima la mazishi. Kwa sababu kuu ni mbili, haina maana kwamba hakuna sababu nyingine, lakini hizo ndio sababu kuu, na nyingine nyingi zinazotajwa zinarudi kwenye sababu hizi mbili. Imma kwa sababu ya ujinga, watu kutokufahamu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelekeza vipi, au kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi na watu wakawa ndani yake wanapata maslahi, au kwa sababu ya kibri na mengineyo katika mambo ambayo yanazalikana kupitia nafsi za watu. Lakini hilo halitatuzuia sisi kusoma na kuwafikishia watu. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili aangamie afe atakayekufa akiwa tayari iko katika bayina, amebainikiwa kwamba hii ndiyo haki, na aishi atakayeishi lakini akiwa tayari yuko katika bayina. Hujja isimame kwa wao. Huenda Allah tabaraka wa taala akazifungua nyoyo za wenye kutaka haki, wakaifahamu haki na wakaifuata, ikiwa ni sababu ya mabadiliko katika mujtama ambayo ndiyo muhimili wa dawa yetu. Tunataka watu au umma ubadilike, uelekee katika ule upande ambao ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mabadiliko yanakuja kwa ilmu, mabadiliko yanakuja kwa ilmu, kwa watu kusoma na kufahamu na kuwa na fiqhi ya kuweza kufikisha kile unachokisoma katika jamii uliotoka, kila kitu ukakiweka mahala pake kwa namna inayotakiwa na kwa wakati unaotakiwa. Kuna kipengele leo tutakianzia, kipengele cha 18 chini ya kichwa cha habari namba 4 ambacho kinasema ma yajuzu lilhadhirina wa ghairihim, yale ambayo yanafaa kufanywa Na waliohudhuria wakati wa kifo cha ndugu yao, mathalan mtu ndugu yenu amefariki, wale waliohudhuria sasa kuna mambo gani ambayo yanafaa kwa wao kuyafanya, wale waliohudhuria na wengineo. Ma yajuzu lilhadhirina wa ghairihim, yale yanayofaa yanayojuzu kwa waliohudhuria na wengine. Miongoni mwa mambo yanayofaa ambayo Sheikh hapa ameeleza kwa mujibu wa sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafaa kwa wao kashfu wajhi almayiti wa taqbiluhu, kuufunua uso wa mayiti na kuubusu. Wabukau alayhi walbukau alayhi thalathata ayyam, na kumlilia kwa muda wa siku tatu. Yani si kwa maana watu wamweke ndani walie tu siku tatu, hayo si maana yake. Yani kwa maana kwamba ruksa imetolewa ya watu kulia, lakini sizidi zaidi ya hapo. Sasa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema Jabir, lamma qutila abi ja'altu akshifu thawba an wajhihi wa abki, alipouawa baba yangu nikawa ninafunua nguo kwenye uso wake na ninalia. Wanahauni, watu wakanikataza mimi. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam la yanhani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanikatazi. Alipouliwa baba yake Jabir ibn Abdullah al-Ansari, baba yake aliuawa katika vita vya Uhud, faradhiyallahu anhu wa ardah. Sasa asema ikawa naufunua uso wa baba yangu, namtazama alafu nalia, ikawa watu wanikataza usilie, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hanikatazi. Faamara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farafa'a faja'alat ammati Fatima tabki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, kaondolewa, ikawa shangazi yangu Fatima analia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atabki, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tabkin au la tabkin, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam unalia au itakuwa la nafia nahi hiyo pili, la tabkina, tabkina au la tabkin, kwa maana ya khiari, sio talia au usilie. Ma zalat almalaikatu tudhilluhu biajnihatiha hatta rafa'tumuhu, malaika hawakuacha kumfunika na mbawa zao mpaka mlipomuondoa. Kwa hiyo kulia kwenu na kutokulia hakumzuii, kwa maana kwamba kulia bila kuomboleza kumeruhusiwa. Pia vile vile ikatajwa hadithi ya Abdullah ya Aisha radhiyallahu anha alipokuwa akielezea habari ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiyallahu anhu alipokuja kutokea makazi yake mingine kwa mke wake mwingine sehemu moja kiitwa Sinhi pale Madina. Alipokuja kutoka huko alifikia msikitini akawakuta watu wamekusanyika na Umar anazungumza na watu. Yeye hakumsemesha mtu yeyote, akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunikwa, akaufunua uso wake, kisha akambusu baina ya macho yake, kisha akaanza kulia. Thumma baka, kisha Abu Bakar radhiallahu anhu akalia, akasema bi abi anta wa ummi ya nabiy Allahi la yajtami'u alayka mautatain amma almautatu allati alayka faqad mittaha. Kwa nini sije la yajma'u? Naam, isiwe ingesema la yajtami'u, ingekuwa la tajtami'u alayka mautatani, ndio sawa sawa. Lakini hapa la yajma'u Allahu alayka mautatain ndio sawa sawa. Allah hatakusanya kwako wewe vifo viwili, ushakufa.
Haiwezekani ufe mara mbili, tayari hivi ndio ushakufa, ama kile kifo ambacho kiko juu yako ndio tayari ushakufa wewe. Sallallahu alaihi wasallam. Katika umma huu haujawahi kutokea msiba mkubwa kama kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokea watu kupatwa na huzuni na hali nzito ya utata. Madina ilipata giza, kwa maana kwamba watu si kwamba kulifunga giza ikawa jua haliwaki, la, yani kwa maana kwamba jambo lilikuwa ni zito katika mji wa Madina kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si jambo dogo. Hata wale masahaba ambao walikuwa wakisifika kwa subra, wakiwa na subra juu ya ahli zao na watoto wao, lakini walishindwa kujizuia kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni msiba mzito. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kitendo cha kumbusu mayit kama alivyofanya Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwa ndugu yake aliyonyonya naye pamoja Uthman bin Mad'un, alipokuwa amefariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunua uso wake kisha akambusu, wabaka, akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta raaitu ad-dumu'a tasilu ala wajnatayhi, mpaka nikaona machozi yanatirizika katika mashavu yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlilia Uthman bin Mad'un. Aisha radhiyallahu anha analielezea jambo hili. Wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Kwa hiyo hadithi ni hasan, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameitaja katika dhaifa wa rahmatullahi alayhi. Anasema wakhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu wal-Bayhaqi wa ghayruhuma وله شاهد بإسناد حسن يراجع في مجمع الزوائد ثم تبين أن فيه ضعفين انظر كشف الأستار وقد خرجته في الضعيفة. وميتاج katika الضعيفة hadithi nambari 610. Kadhalika katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema tuliingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abi Saif, na huyo Abu Saif kana dhi'ran li Ibrahima, alikuwa ni baba wa kunyonya wa Ibrahim. Yani Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo imetajwa dhi'ran li Ibrahim alayhi salam, nadhani itakuwa ni khata kusema alayhi salam. Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na mwanamke fulani. Sasa huyo mwanamke aliyemnyonyesha Ibrahim mumewe. Kwa hiyo huyo na Ibrahim ni baba yake wa kunyonya. Iko hiyo, kuna baba wa kunyonya. Naelewa? Kuna hukumu za kisheria juu yake, kwa maana kwamba lau kwamba huyu aliyonyonyeshwa na huyu mke, kama ni mwanamke, huyu mtoto angekuwa ni wa kike, huyu baba hawezi kumuoa huyu, kwa sababu ni mwanawe katika kunyonya. Unaelewa? Mwanamke amemnyonyesha mtoto, wakati akimnyonyesha ana mume, kwa sababu haya maziwa ya huyu mama anayonyonyesha yahesabika ni ya huyu baba, maziwa yake huyu. Kwa hiyo wale ndugu wote walionyonya kwa mama huyu, hata kama ni kabla ya miaka 10, 15, 20, wote hawa watakuwa ni ndugu zake kwa kunyonya, hawawezi kuoana hawa. Na yule baba anakuwa ni baba wao wa kunyonya. Na Waarabu walikuwa na tabia hizo, wakiwatafutia watoto wao wanawake wa kuwanyonyesha, ukiacha wake zao. Kwa hiyo huyu Abu Saif alikuwa ni dhi'ran li Ibrahim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema tuliingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Saif ambaye ni baba wake, baba wa kunyonya wa Ibrahim.
Faakhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibrahima faqabbalahu wa shamma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hii akhadha kwa maana ya tafiq wa shara, akawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu na kumshumu Ibrahim. Thumma dakhalna alayhi ba'da dhalika wa Ibrahimu yajudu binafsihi faja'alat ayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadhrifan. Kisha tukaingia baada ya hapo na ikawa Ibrahim anakata roho, tunaweza kusema kwa Kiswahili kwa ufupi. Alikuwa Ibrahim sasa anakata roho, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anachirizika machozi, analia sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia ya Rasulullah walia? Yani kama vile ashangaa na Mtume pia sallallahu alaihi wasallam alia. Wa anta ya Rasulullah, na wewe pia ya Rasulullah. Faqala ya ibn Auf, faqala ya ibn Auf innaha rahma, ewe Ibn Auf, hiyo ni rahma. Mtu asifiwe kwamba jamaa roho ngumu najikaza, akasifiwa na roho ngumu. Huu ni ususuavu wa roho wa nafsi, ni ususuavu wa nafsi. Kwa hiyo ambaye ni rahma. Thumma atba'aha bi ukhra faqala innal ayna tadma'u, kisha akafuatishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli hiyo akasema, innal ayna tadma'u, kwa hakika jicho linatoa machozi. Walqalba yahzanu, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, na hatusemi isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Mola wetu. Wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na hakika sisi kwa kufarikiana na wewe Ibrahim ni wenye kuhuzunika. Inna al-ayna tadma'u walqalba yahzanu wala naqulu illa ma yurdhi rabbana wa inna bifiraqika ya Ibrahima wa inna bifiraqika ya Ibrahimu lamahzunun. Allahu akbar. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kadhalika katika hadithi ya Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amhala ala Ja'far thalathan an ya'tiyahum thumma atahum faqala la tabku ala akhi ba'da al-yawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapa muda familia ya Ja'far, Ja'far at-Tayyar, Ja'far bin Abi Talib, sio ambaye ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abu Talib. Yeye na Ali na Aqil radhiyallahu anhum ni ndugu. Sasa Jaafar aliuawa katika vita vya Mu'ta. Tutaona katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea, sasa hivi Jaafar ameuawa, bendera kaichukua fulani, fulani ameuawa, bendera kaichukua fulani. Alikuwa akielezea katika mapambano ya Mu'ta namna majemedari hawa wa Kiislamu walivyokuwa wakipambana na wote na walivyouawa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea tukio hilo. Sasa Jaafar aliuawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta taarifa kwa watu wake kwamba Jaafar ameuawa, familia yake ikawa watu wanalia. Akawapa kwa muda wa siku tatu, haja kwenda kwao. Amhala thalathan an yatihum, aliwapa muda kwa siku tatu hajawaendea. Thumma atahum, kisha akawaendea sasa. Faqal, baada ya siku ya tatu akawaambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msimlilie ndugu yangu baada ya leo. Mwisho tosha sasa. Maana kuna watu wengine zakalia mwaka mzima alia tu, kutafuta mahali kipembe akakaa, amekaa ana huzuni nini, nimefiwa bwana na mwanangu au na ndugu yangu au na fulani jamaa yangu, ikawa huzuni yake haiondoki. Na katika vitu vibaya kabisa vyenye kumdhuru mwanadamu ni huzuni. Huzuni huleta maradhi mengi, miongoni mwa hayo ni upofu.
Huzuni zinapofua macho. Nasalullah alafia wassalama. Hivi ndivyo wanavyoeleza baadhi ya ahlul ilmi wakifanya istinbat katika kisa cha Nabiullahi Yaqub alipomlilia mwanawe Yusuf. Rawahu Abu Dauda والنسائي وإسناده صحيح على شرط Muslim. Kwa hiyo tumejifunza kwa mujibu wa maelezo haya kwamba yajuzu, itafaa kwa mtu aliyehadhiri pale wakati jamaa yao wamefariki, na hata wale ambao hawako hadhir ni jaizi kwa wao kumfunua uso na kumbusu, yafaa. Hilo moja. Pia vile vile yafaa kulia, lakini isizidi siku tatu. Ikawa siku zote wewe walia, kutana na watu wewe walia tu, nini mwaka jana nilifiwa, mambo ya mwaka jana sasa usahau, imeshapita na wewe utakufa, sio? Kadhalika kuna mambo ambayo ni wajibu kwa ndugu wa mayit wakati wanapokuwa wamefikiwa habari za kifo cha ndugu yao. Kuna mambo mawili ambayo yatakiwa wayazingatie ambayo ni wajibu kwao. Jambo la kwanza ni as-sabru waridha bilqadar, wawe na subra na kuridhika na makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Watu wafanye subra katika hili, kwa sababu huu ni mtihani ambao Allah tabaraka wa taala ameahidi, wala nabluwannakum, na apa tutawapeni mtihani. Allah ndivyo alivyoahidi, wala nabluwannakum, na apa tutakupeni mtihani, kwa sababu allamu huna ni muwatti'atun lilqasam, na nuni hapa ni ya taukid, nuni taukidi thaqila. Kwa hiyo inatilia mkazo kiapo, kama hiyo kwenye kiapo, wallahi lanabluwannakum, na hapa tutakupeni mtihani, bishai'in min alkhawf, kwa kitu katika hofu, tutawatia hofu kidogo, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, leo unazo kesho huna, walanfusi, na upungufu wa nafsi, vifo, wathamarat, na matunda, wabashiri sabirin, basi wapeni bishara wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, wenye kusubiri ambao wanapopatwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake yeye tutarudi, ni wenye kurudi kwake. Ikawa mtu anayasema hayo kutoka ndani ya moyo wake, anaitakidi hivyo kwamba hili ni jambo Allah amelikadiria, kwa sisi ni wa Allah na kwake yeye tutarudi. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao ziko juu yao sala za Mola wao na rahma, Allah atawapa rahma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka. Na ushahidi wa hilo katika sunna ni ile hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita mahali fulani, alimpitia mwanamke fulani alikuwa amekaa kaburini analia. Wakati huo ilikuwa wanawake hawajakatazwa kwenda kuzuru makaburi. Sasa mwanamke amekaa kwenye kaburi la mwanawe, pengine mwanawe amezikwa jana juzi hivi, kwa hiyo amekaa pale kaburini, kazi yake kulia, alia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mche Allah, fanya subra. Faqalat ilaika anni, yule mwanamke akasema ondoka hapa, niondokee mimi. Hakujua kama anamwambia maneno yale ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innaka lam tusab bimusibati, kwa sababu wewe hukupatwa na msiba wangu, ndio maana wasema hivyo. Huu msiba ulionipata mimi haukukupata wewe, ndio maana wasema mimi nifanye subra, nimche Allah. Qala walam ta'rifuhu, anasema Anas, na hakumjua kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema tu yeye. Faqila laha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndipo akaambiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo alimjibu hivyo kwamba ondoka hapa, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhaha mithlu almaut فأتت باب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين.
Asema ukamchukua yeye mfano wa mauti, kwa maana alipata mshtuko, sio? Akashtuka, ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi mbona sijamjua? Akaondoka mbio akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mlangoni hakuwakuta walinzi. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina walinzi wa mlangoni, bawabun. Kwa hiyo falam tajid indahu bawabin, wale wafunguaji wa milango na walinzi kwenye mlango, hakuwa na mlinzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah inni lam a'rifk, akasema Rasulullah, mimi sikukujua, ndio maana nikasema vile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno machache kabisa yenye faida, inna sabra inda awwali sadma, subra ya kweli hasa ni pale mwanzo wa kuguswa, kugongwa, pale unapopata msiba, unapopokea ule msiba unakuwaje? Pale ndo unaangaliwa una subra au huna. Imekujia taarifa ya kushtusha juu ya kifo cha fulani katika watu wako, je, utachukuliaje wewe? Utashika panga, nitaua mtu, au utazungumza maneno machafu? Utaanza kusema afadhali ningetangulia mimi. Kuna watu wasema hivyo, afadhali ningetangulia mimi, kwa maana kama vile apanga yeye kifo. Kwa hiyo akaambiwa subra ya kweli ni ule wakati ambapo habari sasa zimekufikia, umegongwa sasa, pale ndio utaangaliwa wasemaje, sio tena wazungumza maneno nje ya mipaka, wafanye utakaoyafanya, alafu mwisho sema haya namwachia Mungu, nashukuru, ndio kazi ya Mungu, haina makosa. Lakini baadaye waambiwi kwamba wewe una subra pale habari zinapokuwa imekufikia. Kwa hiyo wasabru ala wafati alawladi lahu ajrun adhim. Hii hadithi tuliyotaja imepokewa na Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Na msiba juu ya kifo cha watoto, mtu akafiwa na watoto wake, jambo hili lina ujira mkubwa. Waqad jaa fi dhalika ahadithu kathira, na imekuja katika hilo hadithi nyingi, tutazitaja baadhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokea al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad fatamassahu an-naru illa tahillat alqasam. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala fi sharh as-sunnah, yuridu illa qadra ma yubirru Allahu qasamahu fihi, wa huwa qawluhu azza wa jal wa in minkum illa waridhuha fa idha marra biha wajawazaha faqad abarra qasamah. Hiyo ndio taarifu, ndio maelezo ya salaf juu ya hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kufa mtu, hatafiwa, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad. Kwa tarjama ya kimani tutasema hatafiwa mtu yoyote katika Waislamu na watoto watatu. Lakini ukitafsiri neno kwa neno utakuta maana yake lazima uitolee maelezo. Hata kufa kwa yoyote katika Waislamu watatu katika watoto, itabidi sasa utoe maelezo anakusudia nini. Lakini hatafiwa yoyote katika Waislamu na watoto watatu kisha akapatwa na moto. Yaani wewe ukawa watoto wako watatu wamekufa ukafanya subra alafu uingie motoni, ile jambo halipo. Illa tahillat alqasam, isipokuwa ni kukifungua kile kiapo. Maana Allah ashaapa kwamba watu lazima wapite katika moto. Kwa maana wewe ukiwa ni mu'min umesimama sawa sawa katika taa, alafu Allah akakupa mtihani ukaondokewa na watoto wako watatu na wewe uko hai ukafanya subra, Allah tabaraka wa taala hata kuchoma na moto, isipokuwa ni kile kiapo chake tukipite kwako, kwa maana kwamba utapita juu ya moto. Ndio maelezo aliyotoa al-Imamu al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, ay illa qadra ma yubarru au yubirru Allahu qasamahu fihi, isipokuwa kile kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala atakifanyia wema kiapo chake kwake. Wa huwa qawluhu azza wa jal wa in minkum illa wariduha, nayo ni kauli yake taala aliposema hakuna yoyote isipokuwa ataupita moto. Kana ala rabbika hatman maqdiya.
Imekuwa hiyo kwa Mola wako, ndio huo ndio wajibu uliohukumiwa. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jifiya, kisha tutawaokoa wale ambao wamemcha Allah na tutawaacha madhalimu humu hali ya kuwa ni wenye kukita magoti. Lakini hili si kwa maana kwamba mtu amekaa tu hafanyi taa, hajikurubishi kwa Allah, akaona kwamba mimi nishafiwa na watu wangu watatu basi peponi moja kwa moja. La, haya yanaambiwa kwa wale ambao wamesimama katika masala ya taa ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hadithi ziko nyingi. Jambo la pili, jambo la kwanza kwa wale ambao tumesema kuna mambo mawili ni wajibu kwa watu, kwa ndugu wa mayit, watu waliofewa na ndugu yao, mambo mawili ni wajibu. Jambo la kwanza ni kufanya subra, na suala la subra tunapolizungumza, unaweza ukasema kwa mdomo wako tu, kwa ulimi ukasema umesubiri kazi ya Mungu, lakini vitendo vyaonyesha kwamba hujasubiri. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hujasubiri ni kulalamika. Kila ukikaa walalamika, walalama juu ya jambo lililokupata, hujafanya subra. Au umelia na kuomboleza, au ukalia ukajipiga, ukachana nguo, ukanywa vipara. Watu wakanywa vipara kwamba kuonyesha ishara ya msiba, au kuvaa nguo nyeusi kuonyesha kwamba tumefiwa sisi, tuko kwenye huzuni. Watu wakabadilisha mavazi yao wakawa wanavaa nguo nyeusi, au hawavai viatu watu, ikawa tembea pekupeku bila ya viatu kuonyesha kwamba sisi tuna msiba. Au watu hawaogi wala hawapigi mswaki kuonyesha kwamba sisi tuko kwenye huzuni. Kwa hiyo jambo hilo hata kama ukisema alhamdulillah nimesubiri, lakini vitendo vyako vinaonyesha kwamba subra haiko. Kwa kusubiri kuwe kwa ulimi wako unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kama itakapokuja hapo mbele, na pia vile vile kwa vitendo vyako onyesha kwamba umesubiri katika hili. Al-amru athani mimma yajibu ala al-aqarib al-istirja'u, jambo la pili ambalo ni wajibu kwa ndugu ni kufanya istirjaa, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Pia vile vile si vibaya kuzidisha kusema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, ewe Allah nilipe katika msiba wangu na nifanyie badali nzuri kuliko hiyo. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Ummu Salama radhiyallahu anha. Maanake habari za Ummu Salama zinafahamika ni nzito. Ummu Salama mwanamke muhajira katika Bani Makhzum radhiyallahu anha. Mume wake alipohama, alipofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, jamaa zake Ummu Salama wakamzuia Ummu Salama, wakamwambia Abu Salama, nenda tuachie binti yetu. Akawabembeleza akamwambia hapana, nenda wewe mwenyewe, huyu ni binti yetu sisi. Ummu Salama sasa nataka kumfuata mume wangu, ambiwa hapana. Akawa analia usiku na mchana, ataka amfuate mumewe. Lakini Abu Salama akataka kumchukua mtoto wake. Kwa hiyo habari zinaeleza katika tarikhi na vitabu katika sira kwamba waliminyana kuhusu mtoto wake mpaka wakamnyofua mkono. Ndugu wa mke wake wataka mtoto, yeye ataka kuchukua mwanawe. Wallahu a'lam, swala kunyofolewa mkono kwamba limethibiti au la, lakini linatajwa kwenye vitabu vya tarikhi. Abu Salama akaenda zake Madina. Baadaye ndugu zake wakaona wamruhusu, maana alikuwa hali yake kila siku anadhoofika. Umu Salama akaenda zake Madina na vile vile akamfuata mumewe. Haukupita muda mrefu ndio yakatokea hayo yaliyotokea, akafa Abu Salama. Sasa Ummu Salama alihuzunika sana kwa sababu hakuwa na mtu mwingine anayemtarajia tena katika kusimamia familia yake na watoto wake bado ni wadogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama Alimliwaza akasema, ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna muislamu yoyote ambaye utamsibu yeye msiba wowote, fayaqulu ma amarahu Allahu, kisha akasema yale ambayo Allah ameamrisha, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha akasema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Hakuna mtu yeyote atakayesema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ewe Allah nilipe katika msiba wangu huu na unipe badali iliyo bora kuliko hiyo, isipokuwa Allah atamwekea badali nzuri kuliko hiyo. Sasa anasema falamma mata Abu Salama, Umu Salama asema alipokufa Abu Salama, qultu ayu lmuslimina khairun min Abi Salama, ni nani katika Waislamu ambaye ni mbora kuliko Abu Salama? Mbona nikiwatazama siwaoni? Sasa Allah atanipa badali iliyo bora kuliko Abu Salama, ni nani hapa? Kwa nafsi yake yeye akaona kwamba ni jambo kama gumu hivi, lakini kwa sababu, na anasema hapa, awwalu baitin hajara ila rasulillah thumma inni qultuha, yani ambaye ndio nyumba ya kwanza iliyohama kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema mimi nikasema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivyo kwamba mtu aseme Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, basi nikasema kwa kusalimu amri, kwa kuwa aliyesema hivyo ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa maneno yake hayawezi kuanguka patupu. Lakini kwa nafsi yangu na akili yangu nikitazama naona kama haiwezekani, kama hakuna. Lakini aliyesema ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hasemi wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa matashi na matamanio ya nafsi, in huwa illa wahyun yuha. Nikajua kwamba huku kuna kheri ndani yake, ikabidi nitamke au niseme kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye akasema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li alkhaira wakhluf li khairan minha. Akatamka maneno hayo, ikawaje? Anasema fa akhlafa Allahu liya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Allah akanipa badali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Abu Salama, baada ya kufariki Abu Salama, Ummu Salama akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kheri kuliko hiyo? Lakini kwa akili yake akitazama, sasa nani hapa, itakuwaje? Lakini akasalim. Na hii ndio faida ya watu kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio faida za tibaa, kufuata, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika jambo ambalo wewe akili yako ya kibinadamu au akili yako pungufu haiwezi kutafakari ikafikia ukomo wake. Ukifuata sunna ndani yake kuna khair. Kwa hiyo Ummu Salama Allah tabaraka wa taala akamfungulia khairi hii, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni katika jumla ya ummahatul mu'minin, katika mama wa waumini. Kwa hiyo ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunya wa fil akhirah, na Allah atakwenda kumpa badali Abu Salama, Allah atakwenda kumpa badal Abu Salama, lakini huyu tayari kashakuwa nani? Ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ustadhi, kalima ajurni laha wajhani, naona
Na ajurni fi musibati, kusema ajirni,
wamelidhibiti hivyo ajurni,
ajurni, naam.
alafu nani inaonekana hamza,
Na kusema ajirni, ukisema ajirni min alijara, kwa maana niokoe, sio?
inaonekana hamza ya wasli,
Imekujaje huko?
hamza ya wasli
Anasema imekujaje huko?
Allahumma ajurni.
Allahumma ajurni, kwa maana ya ujira. Lakini pia ikisema Allahumma ajirni ni ya kuokolewa. Na hapa inayokwenda zaidi sawa sawa ni ya hamzatul wasl. Nani kwake katika kitabu chake kuna hamzatul wasl, Allahumma ajurni. Chapa nyingi katika Maktabatul Maarif, Allahumma ajirni. Hiyo chapa gani? Imekujaje huko? Nani na
Sema kwa sisi sana zile hadithi zote
iko ambayo imekuja kwa hamzatul qati?
huko yote imekuja kwa
Nani na ahkamul janaiz?
imedhibiti sana.
Chapa nyingine. Chapa gani?
Maarif imesemaje? Allahumma ajirni au Allahumma ajurni. Tayib, almuhimu asema Ummu Salama anasema jazakallahu khair, arsala ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta'a yakhtibuni lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamleta mshenga akawa ni Hatib bin Abi Balta'a aniposa mimi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Hatib, nenda kwa Ummu Salama ataka kumuoa. Faqultu, nikasema mimi kumwambia Hatib bin Abi Balta'a, inna li bintan wa ana ghayurun. Faqala ama ibnatuha fanad'u Allah an yughniyaha anha wa ad'u Allah an yudhhiba bilghayra. Asema mimi nina binti na mimi vile vile ni mwenye wivu. Sasa naona kama mimi nina binti yangu alafu niko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitashughulishwa, nitashindwa kutekeleza haki zake, nitaingia kwenye makosa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wake wengi, mimi nina wivu, pengine nitamkera, itakuwa ni sababu ya kupata balaa. Sasa itakuwaje? Ndio akamwambia Hatib bin Abi Balta'a, mimi nina binti, kadhalika mimi nina wivu, sasa naogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ama ibnatuha fanad'u Allah an yughniyaha anha, ama binti yake tunamuomba Allah amtosheleze na yeye, yani kwa maana yeye naye ajitegemee, apate la kumtosha ambalo haitakuwa la kumkwaza mama yake. Wa ad'u Allah an yudhhiba bilghaira, tunamuomba Allah amuondoshee wivu. Kadhia ikaisha hapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummu Salama. Falyuadhdhin almuadhdhin. Tukiwa baa mwenyewe anunulia pombe, aona kwamba mambo ya maana kabisa, kwa hiyo ashakufa sasa itakuwaje? Kwa hiyo amtaja kwa jambo pengine ikawa si zuri pia, hata liwe zuri, lakini haifai kulalamika na kusema maneno haya. Na pia jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza sana kwa wanawake, kwa sababu mambo kama haya hutokea sana kwa wanawake. Na katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea al-Bukhari na Muslim na Ahmad kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi. Katika riwaya almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, mayit, hakika mayit ataadhibiwa kwenye kabri yake kwa sababu ya kuliliwa na ahali zake, yani kwa vile wanavyomuombolezea. Katika riwaya nyingine imekuja hivyo, ataadhibiwa mtu, mayit ataadhibiwa kwenye kabri yake kwa vile anavyoombolezewa, watu wakawa wanaomboleza. Sasa pia katika riwaya nyingine imekuja, imetaja Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma vile vile, na pia vile vile katika hadithi ya Imran ibn Husayn ametaja hapa, anasema man yunah alayhi, itasema yunah au yunha mimma niha min an-niyaha naha man yunah alayhi yu'adhab bima niha alayhi yawm al-qiyama, yule aliyeombolezewa ataadhibiwa kwa vile alivyoombolezewa siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha ya kwamba kulia kwa kuomboleza ni sababu ya mtu kuadhibiwa kwenye kabri yake. Lakini pengine hadithi ikawa ni mushkil kwa mtu, kwani mimi makosa yangu nini? Wanaolia na kuomboleza watu wengine, mimi nimefanya makosa gani mpaka niadhibiwe? Ha? Na Allah tabaraka wa taala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, Na hata beba mwenye kubeba madhambi ya mwingine. Haiwezekani mtu abebeshwe makosa ya wengine alafu adhibiwe yeye. Kwa hiyo inakuwa huo ni nini? Ni mushkil. Lakini ahlul ilmi, wanawachuoni, wameleta jawabu takriban jawabu 8 katika kujibu kauli hii, kuondosha mgongano ambao dhahiri yake unaonekana. Lakini kauli zilizokuwa karibu zaidi na usawa ni mbili. Moja katika hizo mbili ni hii ifuatayo, pale wanawachuoni waliposema, jumhurul ulama wanasema anna alhaditha mahmulun ala man awsa bin-nawhi alayhi, hadithi hii itachukuliwa kwa maana ya kwamba atastahiki kuadhibiwa yule aliyehusia kwamba aombolezewe, akahusia kwamba mimi nikifa bwana mlie sana na ngoma mpige, mlie kweli kweli, au lam yusi bitarkihi ma'a au lam yusi bitarkihi ma'a ilmihi bi anna an-nas yaf'alunahu 'ada, au hakuhusia lakini ameacha kuwakataza na hali ya kuwa anajua ya kwamba watu wanalifanya hilo kwa ada, katika ada za watu hufanya hivyo, alafu yeye hakuandika wasia kwamba mimi sitaki kuombolezewa. Ajua wazi kwamba familia yake ilivyo ni lazima itapatikana mambo haya, alafu yeye hakutoa wasia wowote wala hakutoa kauli yoyote ya kupinga. Jamani, najua nyinyi mwanipenda sana ndugu zangu, mimi nikifa mtahuzunika sana, lakini tahadhari naitoa, sitaki mtu yoyote aliye na kuomboleza. Mnaelewa? Tayari ushafanyaje? Ushanawa mikono sasa hapo. Lakini wajua kwamba mambo haya yatatokea kwenye familia yako, afu umekaa kimya, hujasema kitu, waambiwa na wewe pia utakuwa umeshiriki katika hili. Walihadha qala Abdullah ibn al-Mubarak, na kwa sababu hii ndio Abdullah ibn Mubarak akawa anasema idha kana yanhahum fi hayatihi fafa'alu shay'an min dhalika ba'da wafatihi lam yakun alayhi shay'un, itakapokuwa yeye alikuwa akiwakataza katika uhai wake, wao wakafanya hilo baada ya kifo chake, hata kuwa na kitu juu yake yeye, hata kuwa na lawama tena. Wala adhabu indahum bimaana aliqab, na adhabu itakuwa kwa wao sasa wenye kufanya hivyo. Unaona kwamba umuhimu wa watu kujua, unakuwa na ilmu, pengine ukaingia kwenye makosa kwa kutokujua, au ukapata matatizo kwa kutokujua jambo ambalo ulitakiwa ulijue, kwa sababu pia ni makosa kutokulijua jambo ambalo ni wajibu kwa wewe kulijua. Sio kila kitu sema mimi sijui. Kuna mambo mengine ni wajibu wewe ujue. Sasa kutokujua kwako ni makosa, yaani sio udhuru, yawa ni kosa. Sasa kwa nini wewe hukujua? Maana ulitakiwa ujifunze. Kwa hiyo salamu hizo haitakiwi mtu aliliwe kwa kuombolezwa, na tunatabaraa kwa Allah na wenye kufanya hivyo. Na tafsiri ya pili waliotaja wanawachuoni kwamba mayit huadhibiwa katika kabri yake kwa vile wanavyomlilia watu wake, maana yake ay yataallamu bisamaihi bukaa ahlihi wa yariqu lahum wa yahzan. Maana yake ni kwamba maiti anaumia kwa kusikia vilio vya jamaa zake na anawahuzunikia, na hali iko kwenye kabri yake ni jambo linamhuzunisha kwa vile vilio vya jamaa zake. Unamzidi unatia huzuni katika kabri ya maiti, na anakuwa na huzuni. Wadhālika fil barzakh wa laysa yawm al-qiyama. Wa ila hadha dhahaba Muhammad ibn Jarir at-Tabari wa ghayruhu wa nasarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa ghayruhuma wa qalu wa laysa al-murad anna Allah yu'aqibuhu bi buka'i al-hayy alayhi. Na huo ni msimamo ambao ndio umefuata Muhammad bin Jarir at-Tabari na wengineo, na ameutetea msimamo huo wa kwamba maiti anataallam, anaumia na kuhuzunika kwa vilio vya ndugu zake.
Msimamo huu ameutetea Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah na wengineo, wakasema muradi wake sio kwamba mtu ataadhibiwa kwa kulia ndugu zake walio hai. Wal adhabu a'ammu min al-iqab, ikisemwa adhabu, adhabu maana yake ni pana zaidi kuliko ikisemwa iqab. Kama fi qawlihi as-safaru qit'atun min al-adhab, kama ilivyokuja katika hadithi yake, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema safari ni kipande cha adhabu. Walaysa hadha iqaban ala dhanbi, na hii sio iqab, ni mateso kwamba haya ni mateso ya dhambi, la, wa inma huwa ta'dhibun wa ta'allum, kuadhibiwa na kusikia maumivu. Kadhalika katika mambo ambayo hayatakiwi ni dharbu lkhududi, kujipiga makofi kwenye mashavu, wa shaqu ljuyubi, na kupasua nguo, mtu akashika lisani ya kanzu yake kwenye akapasua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laysa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi atakayejipiga usoni katika mashavu na akapasua nguo na akawa analingania mlingano wa jahiliya, huyo si katika sisi. Katika mambo yaliyokatazwa vile vile ni halqu sha'ri, kunyoa nywele, watu wakanyoa vipara. Kuna watu wana tabia hizo, ni mila kwao, wakishafiwa familia nzima watanyoa na vipara. Anasema aliumwa Abu Musa al-Ash'ari maradhi ambayo alimfanya azimie, kapoteza fahamu, lakini kichwa chake kikawa kiko katika mapaja ya mke wake. Mke wake akapiga makelele akiwa analia, fasahat imra'atun min ahli, akapiga makelele mwanamke mmoja katika ahli zake. Ikawa Abu Musa hakuweza kumjibu chochote kwa sababu yuko katika hali hiyo. Falamma afaq, alipozinduka sasa, qala ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi niko mbali kabisa, najitenga na wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitenga nao, amejitakasa nao. Fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bari'a min as-saliqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amejitenga na amejitakasa na wale wanawake wenye kupiga makelele wakati wa msiba. Maana watu wengine wanaona kwamba mtu mwanamke amekuja kwenye msiba alafu hakulia, aibu. Kwa hiyo ili aondoe aibu ile, aanze kupiga makelele kweli kweli. Lakini pengine wakati njiani aje huko aja kimya kimya, wazungumza, wacheka, wakishakaribia tuanzie wapi? Sogea mbele mbele kidogo, tukaanzie pale. Kulia kwa vipi huko? Kwamba walia wapanga kwamba nikaanzie wapi, na wewe una huzuni. Kwa hiyo akishafika mahali tuanzie hapa hapa, 1 2 3. Akipiga moja, basi wengine wanaanza kufuatia pale, utasema Allahu Akbar, msiba huu ni mkubwa sana. Watu wanavulia. Kumbe ni mambo ya kupanga. Baada ya dakika mbili kashanyamaza. Amekaa, azungumza, piga story, acheka. Sasa huu msiba wa vipi? Kucheza na shere. Sasa hii hali hii imekatazwa katika sheria. Hiyo ni kwa kupanga, wapanga kwamba nianzie kulia wapi, nitaishia wapi, au bila ya kupanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam bari'a minas saliqa, ikaja kwa tau ya taanith, kwa sababu wanaofanya haya mara nyingi ni wanawake. Minas saliqa, wenye kunyanyua sauti wakati wa msiba. Walhaliqa, na wenye kunyoa vipara kwa sababu ya msiba. Washaqa, na wenye kupasua nguo kwa sababu ya msiba. Katika baadhi ya nchi kuna utaratibu tofauti. Kwa mfano Masri kule wanataja kwamba kuna chama maalum, kuna vikundi maalum vya watu wa kulia. Kwa hiyo kama wewe umefiwa na baba yako au nani wako, unakwenda kuwakodisha.
Sasa mnapanga watalia siku ngapi au masaa mangapi? Wanalia hao, si mchezo. Ukitaka msiba wako ufane, basi wawaita wale, kazi yao kulia tu. Wanakuja watu kama 100 hivi 200, wawalipa, unawaandalia chakula na unawalipa, wao wanalia tu. Mtu akija anasema basi alikufa hapa ni mtu mkubwa sana, kama mtu muhimu. Sasa haya mambo ya vipi jamani?
Nchi yetu yapo, katika nchi yetu yapo
Pia humu yamo kuna vyama maalum vya kulia.
watu wanakodi kama wakitoka machozi walipwa hapo, kama machozi walipwa.
Allahu almusta'an, a'udhu billahi min haula. Kama mpaka huko yashafika. Hapo tunasema Misri huko mambo hayo yapo, kuna vyama maalum vya watu wa kulia. Watu kuja kulia tu, tuwakodisha kama ni siku nzima, watalia siku nzima, hawasimami, ndio kazi yao hiyo. Hana lolote, lakini atoka machozi, makamasi na hivi, alia kikweli kweli, lakini kazi yake hiyo. Kimaliza kwambia jib fulus, ndio pesa yake ni zake, mkileta mchezo mtakosana. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Naona tungeishia hapa kwa leo. Kuna swali? Swali imekuja, je, dua hii ya kuomba Allah azza wa jalla akulipe kutokana na msiba uliopata, je, dua hii inafaa kuiomba kutokana na msiba uliopata kwa muda wa miaka 2, 4, 7 mpaka 10 na kuendelea iliyopita? Tunasema inna as-sabra inda sadamati al-ula.
Swali katika nukta ya siku, masala ya siku tatu, yani kituo kiko vipi? Maanake watu wanaweza kusema tatu, lakini ikawa labda kuna sura fulani wanaiandaa. Sasa sijui tatu hii
Sije kasema siku tatu kwa maana kwamba ndio dalili ya matanga.
watu waweza kukaa,
La, hapa mmepewa ruhusa ya kulia ukikumbuka walia. Haina maana ndio ruhusa ya watu kukusanyika nyumbani kwa maiti, watu wakakaa ndo yale matanga au ndo ile tatu. La, si maana yake.
lakini kuna tabia za watu.
Pia vile vile masala ya kuacha kulala kitandani wakati wa msiba kwa muda wa siku tatu ni katika mambo ya niyaha vile vile. Labda kama hakuna vitanda, kwamba nyumba hiyo haina vitanda labda sawa, lakini kama vitanda vipo na watu wakaacha hivyo kwa sababu ya msiba ni katika niyaha. Naelewana, ni katika kuomboleza. Ikawa siku tatu watu walala chini au siku mbili watu walala chini, nini? Pana msiba, ni katika kuomboleza kusikofaa.
Sasa katika hilo ikitokea mtu hali ya kukumbuka msiba wa jamaa yake ambayo amekufa muda mrefu, lakini kuna matukio mtu anaweza ikamkumbusha labda kuna kitu fulani kikatokea, hapo akamkumbuka mzee wake au mtu wa karibu shida wake, ikawa anatoka machozi. Sijui sura hii.
Hiyo ni nadhani tofauti. Yaani mtu mathalan kuna hali fulani imejitokeza akamkumbuka mzee wake au jamaa yake akalia. Hatusemi kwamba ni katika niyaha, wallahu aalam, lakini si katika niyaha. Sitazungumza swala mtu akawa anafululiza kulia alia tu siku zote, anamwona na huzuni, alia kwamba alifiwa mwaka jana au mwaka juzi. Hii ni katika mambo yasiyofaa. Na watu kukusanyika katika nyumba ya mayit wakapika na wakahuzunika na mengineyo, yani kwa maana wakawa watu wakusanyika hali katika niyaha. Yametajwa hizi ni katika kauli za masahaba na tabi'in, si masala ya kuundaunda. Masahaba na tabi'in walikuwa wakizungumza maneno haya. Vipi haya katika kila mtu ataonja moto, masahaba na wacha Mungu nao wataingia kisha watatoka. Utakuwa Hujaelewa, sisi tumezungumza masala ya kupita katika moto. Watu wote watapita, hata mitume. Njia ya kwenda katika janna imepitia kwenye moto. Sallallahu salama. Hapa sija sema, je, inafaa mtu aliyefiwa kujifunika shuka nyeupe? Hata shuka nyekundu, ya kijani, nyeusi, yote itafaa, ili isiwe tu ni itikadi kwamba hiyo ndio sunna au sunna kujifunika shuka nyeusi. Hakuna nguo maalum kwa ajili ya wafiwa. Nadhani itakuwa maswali yamekwisha. Na
Kuhusiana na tarjii katika jamii tulionayo, kuna sura kadhaa ambazo pengine zinahitaji ufafanuzi. Tumeona kwamba inatakiwa kufanywa kwa wale watu wa karibu wa mayit, kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au kuongeza pamoja nayo ile dua nyingine. Sasa huku kwetu mara nyingi kusikia msiba wowote, basi mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hata kama ni mtu ambaye. Hilo moja. La pili, jambo lolote lile ambalo linaonekana si zuri linasemewa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hata kama si kifo. La tatu ni kwamba kuna dhahira ambayo inatokeza, watu wanaanza inna lillahi, alafu ananyamaza, anasubiri watu waitikie wa inna ilaihi rajiun.
wengine wamalizie.
Kama mambo matatu ndio naona kama yanahitaji.
Taibu, ufafanuzi wake ni kwamba neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hutamkwa na kila ambaye amepatwa na msiba, ambaye msiba umemgusa kwake yeye. Kwa maana kwamba unaweza kukugusa msiba ikawa kwa sababu ni ndugu yako au ni rafiki yako, ikawa msiba umekupata wewe. Ikiwa msiba umekupata na limekuumiza hilo jambo, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna watu wanaona kwamba kusema hivyo ni kama dua. Kwa hiyo pengine msiba yeye haukumgusa, umemgusa mtu mwingine, lakini akasema yeye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itakuwa ni kinyume na utaratibu. Utaratibu ni yule ambaye ameguswa na msiba. Na kuguswa na msiba si lazima awe aliyefariki ni ndugu yako. Alafu pia vile vile hapa pametajwa mambo kwamba hayo ni sehemu katika misiba. Mtu akimpata atakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo msiba ni aam kuliko kuwa ni mauti au kuliko kuwa ni kifo peke yake. Njaa ni msiba, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i. Kwa hiyo misiba kama hiyo inapokupata yatakiwa ufanye istirjaa, ufanye istirjaa. Pamoja na kwamba katika misiba yote hii msiba mkubwa zaidi unaonekana ni msiba wa mauti. Kwa hiyo wanaostahili kusema hivi, moja, wanaostahili kusema hivi ni wale waliopatwa na msiba, na wale ambao msiba haukuwapata basi wanatakiwa wawape ta'zia wale ambao wamepatwa na msiba ule kwa maneno maalum, kwa kuwapa pole, na hasa kutamka yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, au maneno yoyote ambayo yatamliwaza, kwa sababu mtu mwingine anaweza kumwambia maneno yale yaliyothibiti katika sunna, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, au inna lillahi ma a'ta, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma faltasbir wa tahtasib. Ikawa hajaelewa chochote, aitikia tu amin amin. Lakini sasa unaweza kumpa maneno pia, baada ya hapo kumpa maneno ya kumliwaza, kaondosha huzuni aliyokuwa nao au ikapungua. Ama hizi taratibu ambazo watu wamezizusha hivi sasa, mtu azungumza maneno, Waislamu huu ni msiba, Inna lillahi, alafu wengine wanasema inna ilahi rajiun. Huu ni uzushi wa aina yake. Ni kama wale wanasema takbir, alafu wengine wanasema Allahu akbar na mengineyo. Hayako katika utaratibu, ni mambo ya kizushi ambayo tunatakiwa tuyatakase katika vikao vyetu vya ilmu na mazungumzo yetu. Na mara nyingi wanafanya mambo hayo ni wanaharakati, wao hawataki dini kwa sababu hawataki mambo ya ilmu ya dini, yani mambo wanayapeleka vile wanavyotaka, wanavyopelekwa na akili zao. Waona jambo lolote za kulisema tu katika dini. Mara nyingi ukipeleleza katika mihadhara na kauli za wanaharakati mbalimbali ambao hawataki mambo ya dini, wanapiga vita watu kusoma dini, ndio wanaleta mambo kama haya. Wao wanapenda sana mambo ya uzushi. Utakuta mtu azungumza maneno afika mahali inna lillahi, alafu mwisho huko atakuja kuchangisha. Ndio katika alama zao kubwa kabisa walizokuwa nazo, mchango. Baada ya hapo, masala haya yataendelea inshallah katika darasa ya kesho biidhnillah. Lakini pia watu kupiga vita mambo haya kiilmu na njia kama hizo ni ina athari kubwa. Kwa mfano, nakumbuka katika tarikhi ya Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanachuoni wa Kimombasa wa zamani, shekhe wake pia Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui na shekhe wake Sheikh Abdullah Saleh Al-Faris, na ndiye mtunzi wa kitabu kinachoitwa Hidayatu Al-Atfal. Hidayatu Al-Atfal ni kitabu maarufu katika madarisi za humu, husomwa kitabu hiki. Alikiandika kwa wanafunzi wa Madrasatul Ghazali Mombasa. Yeye asili yao hawa walikuwa ni madhhabi ya Ibadhi, lakini babu yake na ammi yake walikwenda kusoma Makka kwa wanawachuoni wa Kishafi kwa wakati huo. Babu yake Sheikh Suleiman, Sheikh Ali, Sheikh Abdallah ibn Nafi' al-Mazrui, inasemekana alikwenda kusoma kwa Al-Qadhi Dimyati Makka. Wakabadilisha madhhabi wakawa ni Mashafii, wakauleta Ushafii Mombasa, ambapo asili yake ilikuwa ni Uibadhi, sababu Mombasa na Zanzibar na Unguja ilikuwa ni kitu kimoja na mtawala ni mmoja, hasa katika wakati wa Sayyid Said. Sayyid Said alitawala Unguja hiyo au Zanzibar hiyo, Zanzibari hiyo ambayo ilikusanya Unguja na Pemba, Mombasa pamoja na Malindi mpaka Kismayu, kuna visiwa vya Lamu na pwani ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam mpaka Kilwa, zote zilikuwa zikiitwa Zinjibar, Daulatu Zinjibar kwa wakati huo. Kwa hiyo madhhabi ilikuwa saida kwa watu wa Kimombasa na Unguja, ilikuwa ni madhhabi ya Kiibadhi. Familia ya Mazrui ilipokwenda kusoma walirudi na madhhabi ya Shafiia, ule Ibadhi ukaondoka pale Mombasa, ila kwa wachache. Sidhani pana msikiti wa Ibadhi Mombasa, nadhani kama upo basi ni mmoja tu. Almuhimu, na Sheikh Al-Amini akabadilika naye vile vile, kwa kuwa anasoma sana vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akaelekea katika mrengo wa sunna sasa. Na ukisoma kitabu chake Hidayatul Atfal utaona kuna baadhi ya mambo anayapiga vita. Sisi tulikuwa tukisoma kitabu hiki katika hizo madarasa, tutahadharishwa, huyu bwana ni mwanachuoni lakini alibadilika akawa Wahabi huyu. Kwa hiyo zikipita zile sehemu ambazo watu haifai kwenda na jeneza na tahalili, ambia ndo haya sasa ya uwahabi wake. Haifai hivi matanga hayafai, ndo haya sasa ya uwahabi wake. Lakini watahadharishwa kabisa, waambiwa huyu bwana alibadilika, huyu alikuwa wahabi huyu. Ndio mwenye kitabu kinachoitwa Al-Ahadithu Al-Mukhtara zile. Almuhimu, yeye alihusia katika familia yake kwamba mimi nikifa sitaki watu ni, akataja yale mambo, sitaki niyaha, watu wasiomboleze, nisifuate na tahlili, wala pasiwe na matanga nyumbani kwangu, sitaki. Na ni shekhe na alikuwa ni chief kadhi, ni mwanachuoni mkubwa, Katika maulama. Hata Sheikh Ali nadhani alikuwa akichukua kutoka kwake Sheikh Ali bin Hemedi rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa ni chief kadhi hapa Tanganyika. Akasema mimi sitaki mambo haya. Kweli siku alipokufa watu walipokuwa wamekusanyika, binti yake akatoka akamwambia baba mwenyewe amekataa mambo haya, kwa hiyo aondokeni. Naye akavaa baibu lake akatoka kenda zake, kila mmoja akaenda njia kenda zake. Ikawa ndiyo mtu wa kwanza Mombasa aliyefariki, watu hawakawa hawakufanya matanga. Sasa usia na taalim ina nafasi kubwa katika mujtamaa. Mambo kama haya ambayo ni ya ada watu wanayafanya yanapungua au kuondoka kabisa. Maana alhamdulillah kwa kiasi kikubwa watu wanaelewa, na mara nyingi utakuta pia pamoja na hali pia zinachangia, lakini si hali tu, watu wana uwezo. Lakini baada ya watu kujua kwamba haya mambo pia hayana faida sana, utasikia hakuna matanga. Alhamdulillah hakuna matanga. Kwa hiyo utakuta misiba mingi alhamdulillah sasa hivi hiyo hali imeondoka, na tunatarajia mambo mengi pia yataondoka. Haya mambo ya watu ya niyaha, kuomboleza wanawake, masala ya kuenda na tahlili la ilaha illa Allah, watu wakawa wanazungumza wengine, itaondoka biidhnillah, japokuwa baada ya muda. Lakini yote yanahitaji ilmu. Tumesema kuna vitu viwili, ilmu, ujinga na kufuata matamanio. Ikiwa elimu imefika na watu wanaendelea na mambo hayo, basi ujue ni matamanio ya nafsi. Sasa fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wakiwa hawatakuitikia basi jua kwamba hao ni watu wanafuata matamanio ya nafsi zao. Wallahu a'lam. Hapa pamekuja ombi hapa, lakini haihusiani na mambo ya kurekodi.